Asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naitwa Mhubiri Omben, napatikana Dar es Salaam. Mungu awabariki sana wote ambao tunafuatiliana kwa njia mbalimbali za mitandao na kadhalika. Mungu awabariki. Leo nina ujumbe ambao unahusiana na maji. Haya yalikuwa ni maono. Siku moja nikiwa nimelala, naona niko kwenye madhabahu ya mtumishi fulani ambaye nilimuona katika maono hayo, lakini hapa sitaweza kulitaja jina lake. Nilipokuwa kwenye ile madhabahu yake, niliweza kuona watu wameshika makopo ya maji wakinywa. Lakini kwenye yale makopo ya maji nilivyoyatazama vizuri, niliweza kuona kuna funza ndani ya yale makopo yenye maji. Alafu nikasikia sauti inaniambia kwamba, Omben, unaona kile kitu ndani ya makopo? Nikasema ndiyo. Nikaambiwa zile ni funza za kuzimu, kazi yake ni kutafuna maisha ya watu. Nikaweza kuangalia mkono wa kulia kwenye madhabahu ya yule mtumishi, niliweza kuona shimo refu. Nikaulizwa, unaona lile shimo? Nikamwambia, nikasema ndiyo. Sauti ile kaniambia tena, ile shimo kazi yake ni kutumbukiza nafsi za watu, yaani watu ambao wanakunywa yale maji kwa yule mtumishi, wakisha kunywa yale maji, funza wanatafuna nafsi zao. Wakishatafuna nafsi, ikifa ndani ya mtu, zinatumbukizwa ndani ya lile shimo, lile shimo la kuzimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajua uko kwa mtumishi wa aina gani, sijajua uko kwa mtumishi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndiyo maono niliyoyaona kwa watu ambao wanatumia maji. Sijajua, siwezi kutaja kanisa, siwezi nikataja dhehebu, ila niliona maono hayo na Mungu ndiye aliyenionyesha. Mwenye sikio na asikie, asema Bwana wa majeshi.